Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Ili ujenge daraja.
Kivuko cha MV Mwanza kwa mara ya kwanza leo kimeanza safari zake za Kigongo Ferry to Busisi Mwanza. Hii ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV exclusive.
Leo hii tumeona mambo makubwa. Nimetoka Geita jana kuja kushuhudia haya mambo makubwa katika wizara yako. Pia hiki ni kitu cha ajabu. Angani tayari ilani imeshatekelezwa 100%. Sasa hivi tena tunakuja kuzindua kivuko, kwa maana kwenda Geita kwa upande wa maji tayari ilani imetekelezwa, na hii pia ni heshima kubwa ya utendaji mkubwa katika wizara yako. Mheshimiwa Waziri, haitoshi, mimi nitavuka pia na kivuko hiki. Nikivuka naingia kwenye lami tena kwenye wizara yako. Ina maana tumeshinda kwenye anga, tumeshinda kwenye maji na tunaendelea kupeta kwenye barabara. Mheshimiwa Waziri, hii ni Tanzania mpya. Sisi, mimi ni shuhuda kwa niaba ya Wanageita, ninaiona Tanzania mpya ambapo kila eneo ni mambo ya kisasa, mambo makubwa, mambo ya kutisha. Mheshimiwa Waziri, haya yote ni uzalendo, sio kwamba hayakuwezekana. Mafisadi wamekamatwa, wamebwana kila kona, ndio maana angani tunapanda kivuko cha kisasa kikubwa cha wazalendo. Kwa hiyo Tanzania mpya, ukizidi kuvunja nguvu na minyororo yote hii mirija ya mafisadi na watu wakifanya kazi, Tanzania mpya haiepukiki.
Leo mkoa wa Mwanza kama nilivyosema ni siku ya aina yake. Unatakiwa ukitoka hapa ukaanze kufikiria ni mguu gani ulikuwa wa kwanza kukanyaga chini baada ya kuamka, kwa sababu huo ndo mguu wa bahati. Tukio langu la pili ni kuja kupokea MV Mwanza, kivuko kipya kimetengenezwa kwa fedha za Watanzania, shilingi bilioni 8 na milioni 900. Hela zenu, kodi yenu, kodi yenu wenyewe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inawatoza kodi, inakusanya fedha ili iweze kuwahudumia, na huduma yenyewe ni ile mnaiona pale. Mtu anayetoka Geita anakuja Mwanza, lazima mawazo afikirie jinsi ya kuvuka hapa, si ndivyo ilivyo? Sasa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hana haja kusoma kwa sababu yaliyoahidiwa ndugu zangu yanatekelezwa. Si aliahidi jamani? Amepita hapa mara nyingi sana, amezungumza ataleta kivuko kipya, si kimekuja? Haya mambo hayo. Na wale wengine ndugu zetu ambao walikuwa hawaelewi, jamani, hivi kuna haja kuambia tena? Wataona wenyewe na watapanda, sio kuona tu, sio kivuko tu. Sasa hivi mliona kulikuwa na kameli kalikuwa huko ndani, kamepita maji, kamechimba mashimo 67, kalikuwa kanakagua udongo ulioko chini kwa ajili ya kujenga daraja. Ndugu zangu, ni serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi inajenga daraja la kilomita 3 na mita 200 hapa Kigongo na Busisi. Baada ya muda hauwezi kufikiria tena, ukitoka Uganda, utoke Bukoba, utoke wapi, Ni moja kwa moja na gari unakwenda unakokwenda. Tumeumbwa kuwaza mazuri, kuwaza na mabaya. Juzi kuna watu hapa walikuwa wanazungumza kwamba kama daraja linajengwa, kwa nini kivuko? Umeona akili zetu eh? Tukijenga daraja hivi vivuko tunapo mahala pa kupapeleka hapa hapa Ziwa Victoria, wala hatuendi mbali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa ana maeneo mengi, atapeleka hivi vivuko na watu wataendelea kufaidi kwenye ziwa letu, Ziwa Victoria. Mimi maisha yangu yamekuwa Wizara ya Ujenzi. TEMESA naifahamu. TEMESA ilikuwa inaelekea kuoza. Wananchi hawa wana furaha, usiwaone namna hii, wamesumbuka sana na swala la vivuko hapa. Mimi nikupongeza, lakini pia nikuagize matengenezo ya magari ya serikali TEMESA bado imenuka.